Wasanii, ila at the end of the day nikwambie tu ukweli, wanaochaguaga ni nyie mashabiki, kwamba hiki kinaondoka au hiki aisee, umepoteza muda,
Okay.
Media tuingiaje hapo eh?
fanya kitu kingine.
Media tuingie.
Hata nyie unajua, we kwani we ni msanii uliofanya hiyo kazi? Sio, we pia uko nje unatazama mtu wa tatu. Kwa hiyo wewe pia una uwezo wa kuamua pia, yeah. Lakini media pia ina nafasi yake, inaweza ikakusaidia kwa sababu media, unajua kama ilivyo media ina mediate kati ya sisi hapa wasanii pamoja na mashabiki. Labda unaweza ukakuta kama media labda fulani inasikilizwa sehemu kubwa sana, ni labda haisupport sana nyimbo yako, kuwafikia sasa wale wananchi inakuwa kidogo, inakuwa ni ngumu. Ila ikiweza kuwafikia kiurahisi au wakiwa wanaisikia inaturahisishia kazi sisi. Lakini pia tunaweza kusema kwamba media ina nafasi yake, lakini pia social media platforms pia zina nafasi yake kama TikTok na nini. Tunashukuru Mungu pia kwa hizo, kwa sababu all you have to do is just appear kwenye social media, dance, fanya a certain challenge, hakikisha watu wengi wana engage na hiyo kitu yako, and then they can be able to look for it kwenye platform zingine na kusikiliza na kustream kupatia hela wewe. Kwa hiyo nashukuru pia uwepo wa social media umekuja kusaidia media zilizokuwepo ili kuturahisishia kazi yetu sisi.
Na umefanikiwa na hilo dada, hongera.
Kila kukicha mimi niko juu ya bati, niko sijui wapi, mtanisikiliza mnisikilizi.
Hakika. Juzi nimeona narusha makonde mengi sana.
Sana, nikasema mama yangu.